Luka Mtakatifu sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Na Mungu alikuwa ameniruhusu kuzungumza ujumbe juu ya maneno hayo unaoitwa ninakubaliana na Mungu, na ulisimamia kwenye lile neno alilosema tumehangaika usiku kucha hatukupata kitu, lakini kwa neno lako tazishusha nyavu. Kwa hiyo nikawa nazungumza ujumbe unaoitwa kukubaliana na Mungu. Hata kama mazingira ni mengine, lakini kubaliana na Mungu. Wakuu wote katika imani kina Ibrahimu, siri yao iliwafanya kwa wakuu. Mungu alizungumza mambo ambayo hata mazingira hayafanani, lakini wakakubaliana na Mungu. Mariamu aliambiwa kuchukua mimba akiwa hana mume, akakubaliana, akasema iwe hivyo hivyo kwangu kama ulivyosema. Akakubaliana na Mungu. Zakaria alipoambiwa kidogo alitia shaka, aliona kama ni ngumu, anasema mimi ni mzee na mke wangu ni mzee. Akaambiwa kwa sababu hukukubaliana utakuwa bubu mpaka hili jambo litakapotokea. Haleluya. Lakini Mungu ameniambia ndani ya maneno hayo hayo, Mungu ameniambia nizungumze na ninyi wa sasa hivi ujumbe tofauti na ule niliosema na watu wa asubuhi. Ameniambia niwaambie hamjashindwa. You are not defeated yet. Wale wanaojua Kiingereza wanafaidi zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa defeated maana yake ni kuzidiwa nguvu na yule mpinzani wako akakushinda kabisa kabisa, ukawa huwezi tena. Haleluya. Na ndicho Mungu alichoniambia, niambie kanisa, you are not defeated yet. HUJASHINDWA bado. Haleluya. Adui asijivune juu yako, hujashindwa bado. Anayekutesa asidhani ameshinda, hajashinda bado, na wewe hujashindwa bado. Aliyekuangusha asifikiri ameshinda, hajashinda bado, unanyanyuka tena, hajashinda bado. Aliyekupokonya vilivyo vyako hajashinda bado, bado hajamwambia hajashinda bado, na wewe hujashindwa bado, unanyanyuka tena na vinarudi tena kwa jina la Yesu. Hajashinda bado. Uliyepoteza hujapoteza bado, hujapoteza bado, bado nafasi ipo na fursa ipo na urejezo upo katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Hujashindwa bado, hujashindwa bado. Unaweza kujiona kama umekata tamaa, nina habari njema, hujashindwa bado katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maandiko yanasema Mfalme Hezekia alivamiwa na mfalme wa Ashuru, wakaja wakatukana matusi mengi, wakazingira Yerusalemu, wakasema maneno wanaojiaminisha kwamba wameshinda kabisa. Lakini Hezekia alienda akapeleka ile barua ya matusi na ya kusimangwa waliomwandikia, akaipeleka nyumbani mwa Bwana, akaikunjua, na Mungu akamwambia hawajashinda bado. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jamani, pigeni makofi na vigeregere kwa Bwana. Mungu amenielekeza Ijumaa usiku tufanye ibada kubwa ya kumsifu tu na kumwabudu tu hapa Ijumaa. Kuna turnaround inatokea.
Kuna mgeuko mkubwa unatokea. Kuna mgeuko mkubwa unatokea. Kuna wimbi la ushindi linatokea. Kuna wimbi la upenyo linatokea. Kuna wimbi la kuchipuka linatokea katika maisha ya watu wa Mungu, katika jina la Yesu. Na neno ambalo nitaliambia kanisa siku hiyo ameshanipa tayari, nitakuja kuliambia kanisa usiku huo. Utakuwa ni usiku wa mgeuko mkubwa sana. Ijumaa usikose, ambia jirani yako usikose. Tutaimba, tutasifu Mungu, tutaadhimisha Bwana. Mungu atashuka, mambo yatabadilika, geuko wa kimungu utatokea mahali hapa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simon, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Bwana wetu Yesu asifiwe. Katika ujumbe huu asubuhi nimesema kubaliana na Mungu, lakini mchana huu nasema hujashindwa bado. Jina la Yesu libarikiwe. Kuna watu walikuwa wamekwenda kuvua samaki kama kawaida yao, kama ilivyo kazi yao, kama ilivyo profession yao, shughuli yao ni kuvua, na wameenda kuvua samaki kama wanavyovua siku zote. Na asubuhi kukicha wanaenda nyumbani, wamepeleka mboga nyumbani, lakini mzigo mzito wanapeleka sokoni, wateja wanawangoja. Lakini ilitokea asubuhi moja wakatoka majini kuvua samaki, hawana samaki hata moja. Kwa hiyo hawana mboga ya kupeleka nyumbani, kwa hiyo hawana neno la kuiambia familia, wala hawana mzigo wa kupeleka sokoni, na wala hawana neno la kuambia wateja wao kwamba leo wateja tunawafanyaje. Kwa hiyo wakakaa mahali, maandiko anasema kando ya bahari, hawakuondoka. Sema hawakuondoka, maana hawakuwa wanapa kwenda. Nyumbani hawezi kwenda, hawana cha kupeleka. Sokoni hawezi kwenda, hawana mzigo wa kupeleka. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa wakaamua wakae hapo hapo, wanajaribu kuosha nyavu na kutengeneza nyavu, waone wafikirie nini kitaendelea baada ya pale. Haleluya! Maana yake walikuwa katika hali ambayo wanajiona wameshapigwa tayari. Sema wameshapigwa tayari, wameshashindwa tayari. Unajua, unaweza kukaa katika mazingira ya kikushindwa. Shetani akikuweka kwenye kibano, anakuingizia ukubali na unaishi kikushindwa. Ukishaishi kikushindwa, hata maombi unaacha, maana umeanza kuishi kikushindwa. Hata lugha ya kuongea yako inabadilika, maana umeshaanza kuishi kikushindwa. Unaanza kujikatia tamaa na unaanza kujilani, umeanza kuishi kikushindwa. Ukiwaza unawaza kikushindwa, hata mahali ulikuwa unakwenda huendi tena, maana unawaza kikushindwa. Unaona kama wanakucheka, unaona kama wanakuchora. Ndio Kiswahili wengine wanatumia siku hizi, naenda kujichoresha. Umeanza kusikia unakaakaa kikushindwa. Na mimi nazungumza mahali hapa kwa sababu kuna watu shetani amewafanya wamekaakaa kikushindwa. Kibiashara mambo yameshakuwa kama yalivyo, wameshakaakaa kikushindwa. Kwenye huduma mambo yameshakuwa kama yalivyo, wameshakaakaa kikushindwa. Kwenye huduma mambo yameshakuwa kama ambavyo yalivyo, wameshakaakaa kikushindwa. Kwenye ndoa mambo yameshageuka kama yalivyogeuka, wameshaanza kujisikia wanakaa kikushindwa. Kwenye maisha ya kiroho kuna dhambi zimeshindwa kuondoka kwa Maisha yao mpaka wamezikaribisha, wameshakaakaa kikushindwa. Maeneo mengi kuna watu wameshakaakaa kikushindwa. Tikisa jirani yako, mwambie wacha mkao wa kukaakaa kikushindwa. Tikisa mtu mwambie usikaekae kikushindwa, halafu mwambie hujashindwa bado. Aliyekupangia mikakati ninamtangazia siku ya leo kwamba hajakushinda bado, na kama yuko ananisikia, hajashinda bado. Aliyepanga mambo yaharibike, mwambie hajashinda bado. Kama usipomwambia, namwambia ulimwengu wa roho utampelekea habari, namwambia hajashinda bado, hajashinda bado na hatashinda tena. Ya. Haleluya, haleluya. Nisikilize. Farao alitumikisha wana wa Israeli mpaka akajisikia ameshinda. Siku alipomwambia Bwana Mungu wa Israeli amesema wape ruhusa, akasema kwanza simjui Bwana wala mimi simjui Mungu. Anajisikia amekaakaa kikushinda. Wakamwambia ngoja kidogo, hujashinda bado. Wema wakamwambia hujashinda, hujashinda bado. Asubuhi wakamletea maji ya damu, akaleta wachawi wakafanya vibakuli bakuli vya damu, akajiona kama bado hajashindwa. Wakamwambia bado hujashinda. Jina la Yesu libarikiwe, jina la Yesu libarikiwe. Wakaleta nyoka, halafu na yeye akaleta wachawi wakaleta nyoka, akajisikia sikia kama hajashindwa. Lakini baadaye amri katoka mbinguni, hivyo vinyoka vyote vimezwe. Sema vinyoka vimezwe, sema vinyoka vimezwe. Kuna vinyoka vinameza, vinamezwa, vilikupangia mikakati vinamezwa. Kuna vimatatizo vinamezwa, kuna vihira vinamezwa, kuna vitaratibu vya kishetani vinamezwa, vikamezwa. Ya. Amri katoka mbinguni, vinyoka vyote vya kishetani. Ya. Kuna watu hawajaelewa bado, hawajachungula nyumbani kwao, waangalie vitu vinamezwa, vilikuwa vinawafanya hawasinzii, vinamezwa. Hawajaangalia kwenye ofisi zao, kuna vitu vinamezwa. Hawajaangalia kwenye afya zao, kuna vitu leo vinamezwa. Napohubiri maneno haya, vinyoka vinamezwa, vya umaskini vinamezwa, vya magonjwa vinamezwa, vya kupigwa vinamezwa, vya kudharauliwa vinamezwa, vinamezwa. Kuna vinyoka vinamezwa. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Oh, jina la Yesu libarikiwe. Jina la nguvu zote. Imba jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, jina la Yesu libarikiwe. Jina la Yesu libarikiwe. Jina la nguvu zote. Makofi. Hey. Haleluya. Vinyoka vilipomezwa hawakuwa na uwezo tena. Inzi walikuja, hapakuwa na namna ya kurejesha tena. Farao alikuwa hawezi kurudisha kitu. Sema vinyoka vimeshamezwa. Sasa ni kipondo juu ya kipondo. Sema kipondo juu ya kipondo. Sema shetani jiandae. Kipondo juu ya kipondo. Mikakati ya kuzimu jiandae. Kipondo juu ya kipondo. Wajumbe wa shetani jiandae. Kipondo juu ya kipondo. Maumivu jiandae. Kipondo juu ya kipondo. Maana vinyoka vimemezwa. Na uwezo wa kuzuia tena. Inzi hakuna uwezo wa kuzuia tena. Nzige hakuna uwezo wa kuzuia tena. Tauni hakuna uwezo wa kuzuia tena. Na mwisho, wazaliwa wa kwanza wa Farao Na watumishi wake na mifugo yake. Nchi yote ya Misri hapakuwa na nyumba asimokufa mtu. Misiba juu ya misiba, vilio juu ya vilio. Yule aliyesema simjui Mungu akaja akasema, nendeni kwa amani, chukueni mnachotaka, halafu mwende kwa huyo Mungu mkaniombee na mimi. Kuna wanaokufanyia kiburi hawamjui Mungu. Kuna siku atakwambia niombee. Huyo Mungu leo anasema hawamjui. Kuna siku atakwambia niombee kwa huyo Mungu. Farao siku ya kwanza nakutana na Musa asingetarajia kama kuna siku atasema nenda ukaniombee kwa Mungu, lakini alisema niombee kwa Mungu, maana kipigo kimekolea, vinyoka vimemezwa, sasa ni kipondo juu ya kipondo, halafu kipondo kimekolea. Haleluya, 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 haleluya. Akawaaga kwa heshima kubwa. Naomba matatizo ya kuage kwa heshima kubwa kwa jina la Yesu. Shida zikuage kwa heshima kubwa katika jina la Yesu. Mungu akakuinue kwa jina la Yesu. Mungu akakupandishe kwa jina la Yesu. Akakupandishe kwa jina la Yesu. Waliokudharau wakaomba ukawaombee kwa Bwana. Mungu awalete waombee kwa Bwana. Hawatajivuna juu yako tena. Hawatajivuna juu ya kazi yako tena. Natangaza kama nabii wa Bwana, natangaza kama mjumbe wa Mungu, hawatajivuna juu yako tena, hawatajivuna juu ya kanisa tena, katika jina la Yesu Mwana Mungu aliye hai. Jina la Yesu libarikiwe. Wakawaaga kwa heshima, wakamwambia chukua fedha mwende, chukua chakula mwende, chukua dhahabu mwende. Mwambie jirani yako, chukua dhahabu, chukua kila kilicho kizuri, uende ukamtumikie Mungu, uende ukamtumikie Mungu. Chukua unachotaka, kamtumikie Mungu. Chukua nafasi yako, chukua cheo chako, chukua heshima yako, chukua kilicho chako, uende ukamtumikie Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Sasa Mungu akaniambia niwaambie, HUJASHINDWA. Kama ulikuwa umekaa kikushindwa shindwa, futa hayo mawazo kwa jina la Yesu. Safisha ubongo wako kwa jina la Yesu. Hawajakushinda. Kama huamini, nimekwisha kuamini kwa niaba yako. Mimi mchungaji wako nimeshaamini kwa niaba yako, hawatakushinda na hautashindwa katika jina la Yesu. Hujapigwa na hawatakupiga katika jina la Yesu. Hawatakuangusha katika jina la Yesu. Hawatakuondosha katika jina la Yesu. Nimekwisha kuamini na wewe amini katika jina la Yesu. Amini katika jina la Yesu. HUJASHINDWA bado. HUJASHINDWA bado. Magonjwa hayo hayatakumaliza katika jina la Yesu. Matatizo hayo yanageuka kwa utukufu, yanageuka kwa ushuhuda. Ushuhuda unakuja, ushuhuda unakuja, ushuhuda unakuja, ushuhuda unakuja, ushuhuda unakuja katika jina la Yesu. Ushuhuda unakuja katika jina la Yesu. Naomba usimame. Nuru imepambazuka, naona vichwa vinainuka, pembe za watu wa Mungu zinainuka juu ya pembe za adui katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. HUJASHINDWA, HUJASHINDWA, na usikae kikushindwa. Kuanzia sasa ongea kama aliyeshinda, ongea kama ambaye hajashindwa tena. Amini kama hajashindwa tena, maana kila mahali ni moto. Adui akirudia kujaribu vitamezwa tu, na baada ya hapo ni kipondo juu ya.
Kipondo juu ya, mwambie asirudie tena, na akirudia tena ni kipondo juu ya kipondo. Na message imeshatuma kutoka mbinguni, malaika wako alert, yani malaika wamekaa kimaandalizi, wanaangalia nani tena anachokoza, nani tena anachokoza, halafu kije kipondo. Inua mikono yako, sema asante Yesu, asante Yesu kwa sababu umenipa kushinda. Nasema asante kwa sababu agenda za yule mwovu zimefutwa na nyoka wa yule mwovu wamemezwa katika jina la Yesu, na mauti imemezwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kuniinua, kichwa changu kinainuka juu ya adui wanaoniotea. Sema tena, kichwa changu, kichwa changu kinainuka, kinainuka juu ya adui wanaoniotea. Rudia mara ya pili, ya tatu na ya nne na ya tano. Sema tena, kichwa changu kinainuka juu ya adui wanaoniotea. Hiyo ni ya tatu. Sema ya nne, kichwa changu kinainuka juu ya adui wanaoniotea. Sema mwenyewe ya tano. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuanzia sasa, futa fikra za mkao wa kushindwa, futa mtazamo wa mkao wa kushindwa. Ujumbe ni kwamba hata kama umekosa samaki, usikae kimkao wa kuosha nyavu. Samaki unapata leo leo. Hujakosa samaki bado, hujakosa samaki bado. Yesu akaambia Simoni na wenzake, hamjakosa samaki bado, hamjakosa samaki bado. Msikae kikuosha nyavu, nyavu bado zina kazi na samaki wanakuja. Ambia jirani yako, samaki wanakuja, samaki wanakuja. Tweka kilindini, tweka kilindini, wanakuja. Usikae kinyonge nyonge kwamba nitapeleka nini nyumbani. Usikae kikukata tamaa. HUJASHINDWA bado, HUJASHINDWA bado, HUJASHINDWA bado. Nyavu hizo hizo leo zinabeba samaki, samaki wengi, samaki wengi. Bado hujashindwa, bado hujakosa, bado hujakosa. Mwambie jirani yako, mwambie kupata kuko pale pale. Mbona humwambii? Mwambie, mshike mkono, tikise, mwambie kupata ni pale pale. Sema kupata ni pale pale. Hujakosa wateja. Wewe kesho fungua biashara. Kupata ni pale pale, kupata ni pale pale. Hujakosa kazi, kwamba vyeti vyako vimekosa maana. Hujakosa kazi. Leo pamefunguka, leo pamefunguka, leo pamefunguka, leo pamefunguka. Kupata ni pale pale, kupata ni pale pale, kupata kuko pale pale. Hujakosa bado, na adui hajashinda bado. Hata ukimwona na pita pita, mwambie we pita tu, lakini hujashinda bado. Haleluya! Inua mikono yako, sema asante Yesu, asante Yesu, nimepokea, nimepokea, nimebarikiwa, nimebarikiwa. Mambo yamebadilika, mambo yamebadilika, hayatakuwa kama ilivyokuwa tena. Mwanzo mwingine umetokea katika jina la Yesu. Haleluya.